Ofisi ya TBS kanda ya Ziwa Mwanza tumeshiriki maonyesho haya ya Nane Nane kwa hapa Mwanza katika viwanja vya Nyamhongolo. Lengo kubwa ni kuja kukutana na wananchi na wadau mbalimbali ambao wanafanya uzalishaji wa mazao ya chakula kutoka kwenye kilimo, mifugo na uvuvi. Kama kauli mbiu inavyosema kwa mwaka huu ni vijana na wanawake ni msingi imara na uendelevu katika uzalishaji wa mifumo ya chakula. Kama chakula kinazalishwa, manake TBS tuna jukumu la kuhakikisha kwamba hicho chakula kinachozalishwa kinakidhi matakwa ya viwango na ni salama kwa matumizi ya binadamu. Hali ya usalama wa chakula unatathminiwa kwanza kwa kufanya kaguzi mbalimbali ambazo tunazifanya kwenye maeneo ya uzalishaji wa viwanda, kwa maana kwa viwanda vile ambavyo viko ndani ya nchi, lakini vile vile kaguzi zinafanyika masokoni ambako bidhaa zinauzwa, lakini pia kaguzi zinafanyika katika mipaka ambako bidhaa zinaingia ndani ya nchi yetu, na hiyo mipaka ambayo iko ndani ya kanda ya Ziwa kama Silali, Mtukula, Kabanga na Rusumo. Lakini zaidi kaguzi zinafanyika pia kwenye maeneo mbalimbali ambako bidhaa zinauzwa. Kwa mfano hata kwa hapa katika viwanja vya Nane Nane kwamba kuna wafanyabiashara, kuna wajasiriamali mbalimbali ambapo sasa sisi kama shirika tunawatembelea na kwenda kuona hizo bidhaa na kuongea nao na kuwapa taratibu mbalimbali ambazo zinafaa kufuatwa ili mwisho wa siku waweze kuzalisha kile ambacho kiko salama. Kwenye maeneo ya wafanyabiashara wadogo kama mama ntilie na migahawa, huwa tunakuwa tuna kaguzi ambazo zinafanyika kwa kuangalia maeneo yanayouza vyakula. Kwa mfano tunakwenda kuangalia eneo kama ni mgahawa kwa kukagua mazingira kwanza ambapo chakula kinapikwa, mazingira ambayo chakula kinauzwa, na wale watumishi au wauzaji wa kile chakula au wapishi, vyombo vinavyotumika, uhifadhi wa vyakula. Hivyo ndo kaguzi ambazo zinafanyika kwenye maeneo ya kuuzia vyakula. Wafanyabiashara au wauzaji wa vyakula mbalimbali, tunasema kwanza usalama wa chakula unaanza na wewe ambaye ndiye mzalishaji wa kwanza, kuhakikisha kwamba kile ambacho unakiuza au unachokitengeneza kiko salama. Na rai ya kwanza tunawataka kwamba ni kufika katika Shirika la Viwango Tanzania, kwamba si polisi sisi, bali tunatoa ushauri pale ambapo utahitaji kujua zaidi, na pale ambapo utaona kuna mapungufu basi tutakujulisha na kushauriana nini kinatakiwa kifanyike ili uweze kuboresha na mwisho wa siku uweze kufikia uzalishaji wa kitu ambacho kiko sawa.
Tunaposhughulika na wajasiriamali tunahakikisha kabisa kwamba wajasiriamali, kwa sababu scope yetu kubwa pia ni kuweza kuwainua wajasiriamali wadogo na kuweza kuhakikisha kwamba wajasiriamali wadogo wanafanikiwa kutoka katika hali ya chini na kuja kuwa juu. Maana yake ni kwamba tumeandaa utaratibu ambao serikali imeandaa hawa wajasiriamali wadogo, kwanza wanapoweza kupata alama ya ubora, tunahakikisha kwamba utaratibu wa kupata alama ya ubora katika bidhaa zao tunawasaidia katika upande wa kwamba gharama zao zinakuwa ni hazipo, wanafanya free kwa kipindi cha miaka 3 bila kuwa na gharama yoyote, ili kuweza kwamba tunaamini hawa watu wanapokuwa wanaanza wanakuwa na capital ambayo sio kubwa. Kwa hiyo tuweze kuwainua na waweze kufikia malengo mazuri, ni kwamba hawana uwezo pia wa kuweza kulipia hii gharama ya kupata nembo ya ubora. Kwa hiyo tunawainua katika upande huo, lakini pia katika upande mwingine tuna mafunzo ya aina mbalimbali kila mwaka kwa muda tofauti tofauti. Tunahakikisha kwamba tunawaelimisha ni namna gani ya kuandaa bidhaa na ni namna gani ya kuweza kufanya kudhibiti ubora wa bidhaa zao, kuepukana na madhara katika watumiaji, watu wanaweza kutumia hizo bidhaa. Kwa hiyo tunajitahidi katika pande zote hizo mbili, lakini pia katika upande wa majengo tunasajili majengo pia, na tunahakikisha kwamba katika hao wanaouza hizi biashara za vipodozi na vyakula tunahakikisha kwamba tunawapa elimu bora juu ya kuweza kudhibiti bidhaa zao katika hali ya utunzaji bora, katika kuangalia expire date na bidhaa ambazo zimepigwa marufuku na serikali ambazo pia zina viambata sumu, na namna ya utunzaji bora wa bidhaa za chakula kwa ajili ya watumiaji, kuepukana na madhara makubwa yanaweza kutokea kwa bidhaa hizo za chakula na vipodozi. Tathmini ya bidhaa zao ni nzuri, kwa maana ya kwamba tunashirikiana pia na SIDO. SIDO wanatoa elimu na tunashirikiana nao kwa ukaribu sana, kwa sababu ukiangalia kwenye kuanza kwao wanaanzia chini, kwa maana kwamba mafunzo ya awali wanaanzia SIDO, lakini katika yale mafunzo ya awali SIDO wanashirikiana na TBS katika mafunzo hayo. Kila kwenye awamu ya mafunzo maafisa wa TBS wapo na wa SIDO wanakuwepo.
Kwa hiyo hawa watu wanajengewa elimu nzuri na uwezo wa kuweza kuepukana na hayo ambayo unaweza kuuliza. Kwa mfano unasema kwamba labda tumetathmini vipi mpaka sasa kwamba wajasiriamali wadogo bidhaa zao zina ubora kiasi gani? Zina ubora kwa sababu tunahakikisha mara kwa mara wanapata elimu na tunapita madukani kukagua mara kwa mara na kuchukua bidhaa zao na kupima katika maabara zetu, na tunahakikisha kwamba tunazikuta katika ubora mzuri. Kwa hiyo ni chache ambazo tunazikuta, na pia tunajitahidi kuzuia bidhaa hizo kwanza ili waweze kukidhi vigezo kwa matakwa ya mujibu wa sheria ya TBS.